Kupanda vyeo. Kutoka kwenye orodha hiyo lilikuwemo jina la mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ambaye amestaafu nyadhifa yake hiyo aliyodumu nayo kwa muda. Aggrey Mwanri atakumbukwa na wananchi wa mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla kutokana na kauli zake wakati akitimiza majukumu yake ya ukuu wa mkoa wa Tabora. Leo Daily News Digital tunakuletea kauli tano za kukumbukwa za mkuu huyo wa mkoa aliyestaafu.
Ngapi huko? Soma hiyo. Injinia, soma wewe injinia ule. Yeah? Kwenye karatasi imeandikwa ngapi hapo? Dr. Kamba, angalia hapo. Soma kwenye karatasi.
Kauli hii ilishika hatamu kwenye vichwa vya Watanzania baada ya kusikika kwa mara ya kwanza ikiwa ni Novemba 9, 2018 ambako mkuu huyo wa mkoa alikwenda kukagua ujenzi wa moja ya maabara. Wakati akiwa huko alianzisha kufanya vipimo na kumtaka mhandisi wa mkoa kumsomea vipimo kama alivyoandika kwenye ramani, na hapo ndipo ilipozaliwa kauli hii iliyozaa hata wimbo.
Mimi nikienda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Nitaweka watu ndani, nitasukuma ndani bibi harusi, sukuma ndani bwana harusi, sukuma ndani mkara, sukuma ndani na mchungaji aliyefunga hiyo ndo, sukuma ndani. Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi, sukuma ndani wote. Wale ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hiyo, sukuma ndani. Hata kama kuna mtu alikuwa amepelekwa hapo akapelekwa ubobo kwa mustini, sukuma ndani. Ukiniuliza vipi, nasema kuna kanisa la Adventist kule linapiga magoti ya kiroho linaniombea. Kwa hiyo mimi nakwenda nikiwa huru kule mbele.
Amina.
Akiwa kwenye ziara ndani ya mkoa wake alikemea suala la ndoa za utotoni kwa kutoa kauli iliyobaki kwenye vichwa vya Watanzania kwa muda mrefu zaidi.
Sukuma ndani. Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi, sukuma ndani wote.
Kwenye ziara yake ya Novemba 9, 2018 wilayani Kaliua ilikuwa ni sehemu iliyozaa kauli nyingi za kukumbukwa kwa mkuu huyo wa mkoa mstaafu. Alitoa kauli hii
Hizi nipate ripoti zote kule ambapo Mheshimiwa Rais alitoa assist kwa miradi yote, si ya hospitali tu, yote tukute imekamilika. Haijakamilika tukimkuta mkurugenzi mtendaji fyeka, DMO fyeka, afisa elimu fyekelea mbali.
Akiwa huko huko Kaliua alitoa kauli hii ya kushtukiza kwa msimamizi mradi wa ujenzi wa maabara ya shule moja ya sekondari wilayani humo. Aliuliza swali kwa msimamizi na kuuliza kama maelezo yake yameeleweka.
Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanye unajikuna, jifanye unajikuna. Alafu uone, jifanye tu kwamba unajikuna hapo, kwamba hii kitu uliyotuambia yote haina maana hapo.